Bato la Alikiba na Shilole linazidi kuwa kubwa, viral sana, kwa sababu kama unakumbuka interview ambayo alifanya Alikiba pale Clouds FM akisema hakumwalika Shilole kwenye pati yake ya uzinduzi wa album Listening ambayo alifanyika pale Serena jijini Dar es Salaam. So discussion zikawa kubwa, lakini kama unakumbuka vizuri kwenye posti za Alikiba katika ile list ya watu ambao alikuwa amewaalika, alimposti pia Shilole na kusema anafurahi sana uwepo wake, lakini pia hata Shilole ali replay ile comment kwamba anamalizia kupika wali then anakuja. Na Shilole pia ndiye aliyeandaa msosi pale Serena. At the end of the day Alikiba akamkana kabisa kwenye interview ambayo alifanya pale Clouds FM. So discussion zimekuwa kubwa na Shilole hakuona haja ya kukaa kimya, ameamua kufunguka kweli kweli. Kama nakumbuka alianza kwanza kutupia vijembe kule kwenye Instagram na kumweleza, lakini pia aka screenshot kile ambacho kilikuwa kinaendelea yeye na Alikiba kwamba alikaribishwa na alipewa mwaliko maalum and everybody alikuwa anajua hivyo. At the end of the day Alikiba amemkana kwenye interview ambayo amefanya pale Clouds FM XXL akisema abadan kabisa Shilole hawana ukaribu na asingeweza kumkaribisha. So Shilole ameenda kwenye interview ya Mashamsham pale Wasafi Media. Do amefunguka sana. Anasema Alikiba ni mtu ambaye kwa nje watu wanamuona kama mtu fulani very special, lakini ana ukorofi au ana majivuno na majigambo ambayo hayana msingi kama mtoto, yani kama mtoto amemchana sana, yani ameongea kabisa kwamba hawezi kumfikia Diamond Platnumz, na ndio kitu ambacho kinafanya gombana mastaa kubwa akiwemo Diamond Platnumz. As you know kwamba hawako vizuri na Diamond Platnumz, mkali wa Bongo Flava hapa Tanzania, Afrika Mashariki, ambao ameendelea kufanya vizuri. Bifu lao la long time sana, lakini limekuwa na halijawahi kufikia mwisho. So Shilole wanasema amemwagika, yani amevuruga vuruga ya vitu yeye yeah, na Alikiba, it's all about that. Na anasema ni mtu ambaye wa ajabu kabisa, kwa sababu hawezi kumkaribisha mtu. At the end of the day unaenda kwenye media unamwambia mimi sikumkaribisha. So ni kama amemvua nguo vile, na Shilole ameamua kumwagika yale mwenyewe ambaye amesema Alikiba hajafanya, ana ujinga, ni kama ana majivuno, ni ushamba wa kitoto kabisa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Endelea kuenjoy kukaa hapo hapo, tunaendelea kulifuatilia hili sakata kwa undani zaidi, kile ambacho Shilole ameendelea kufanya kwenye interview mbalimbali, lakini saizi the top stories ni Shilole versus Alikiba. Endelea kuchill hapa hapo Swahili Online HD kwa ajili ya kupata hizo update zote ambazo zinatokea 255 na nje ya mipaka Tanzania. Endelea kuenjoy.